Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu, kujifunza Biblia, na kipindi cha leo kinasema kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia. Na kipindi chetu leo kinafundishwa na familia yetu wapendwa, Pastor na Mrs. Janet Kashaa ndio watakaotufundisha kipindi chetu cha leo. Lakini kabla hatujaanza kipindi rasmi na kupata proper introduction, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa dawati zima la Bible Study. Tuombe. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiwainua watu wa kusimamia kusudi lako kwa majira hayo, na katika wakati tulionao Mungu umemsimamisha mtumishi wako Pastor Anderson Kashaa na mke wake Mrs. Kashaa kwa ajili ya kusimamia kusudi lako katika mahusiano yetu ya ndoa. Ni watumishi ambao wamekuwa baraka sehemu mbalimbali katika mwili wa Kristo, na kupitia kwao Mungu ndoa nyingi zimepona, familia nyingi zimesimama. Kwa neema Mungu, siku ya leo umetupa tena nafasi ya kipekee kuwa nao. Tunakwenda kuwaweka mikononi mwako Mungu, wanapokwenda kutuhudumia Baba, ukasimame nao ili ujumbe ambao umekusudia kwa ajili ya mwili wa Kristo na kwa ajili ya kanisa kwa ujumla wakapate kuusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi, na wote tuko tayari kupokea la siku nyingine tena. Na hapo basi naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana The Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Karibuni tena basi katika kipindi kipya hiki cha Bible Study kila Alhamisi muda na wakati kama huu. Tunafahamu na anafundisha kwa siku ya leo na tunafahamu taratibu zote za kipindi, lakini nakupa nafasi ya mwisho uendelee kuwa shemasi. Kamata ile flyer ambayo ulikuwa nayo kukaribisha katika kipindi hiki, basi tafadhali forward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba ile Bible Study maarufu ya Kiswahili ya Kanisa la Umoja inaanza rasmi hivi sasa. Hilo la kwanza. La pili, kama kawaida, laini zetu zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, takriban dakika 43 zijazo, utapata nafasi hiyo katika utaratibu ule utakaotangaziwa. Kipindi hiki kipya mahsusi kabisa cha mahusiano kina jina ama niseme title la kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia, kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia. Na kama ambavyo tumeshatangaziwa, basi tutapata double dose, ngumi ya kulia na ngumi ya kushoto kutoka kwa mchungaji Anderson Kashaa pamoja na mwalimu wetu wa Valentine Mama Janet Kashaa. Hawa ni watumishi ambao tumeshakuwa nao kwa muda mrefu. Kama wewe ni muumini wa kanisa la Umoja hata kwa siku moja moja, unaofahamu vizuri kabisa. Lakini kabla hawajaanza rasmi, naomba nimkaribishe kwanza Mama Janet Kashaa, atamuintroduce mchungaji ambaye ataanza katika sehemu ya kwanza, and then baada hapo mama ataingia katika sehemu ya pili ya kukazia, and ataingia katika sehemu yetu ya maswali na majibu. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mama Janet Kashaa. Labda tazama simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, usikiki. Inawezekana upo katika mute.
Tunawaona katika line lakini bado usikiki.
Karibu mama.
Halo?
Amen, amen, tunakusikia.
Naam, sasa unasikika.
Halo?
Amen, amen.
Amen. Bwana apewe sifa wapendwa.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Labda usogeze kidogo simu yako, labda usogeze kidogo simu yako, unasikika kwa mbali, at least kwa upande wangu.
Halo?
Amen.
Okay. Na tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri huu tena ambao ametupatia. Asanteni sana kanisa la Umoja na uongozi wote wa Bible Study. Tunataka kusema asante kwa ajili ya mchungaji na mama na wapendwa wote na katika Umoja Church, jamani, kwa muda mzuri tena ambao tumeweza kuupata kwa ajili ya kutumika katika huu uwanja. Mungu ni mwaminifu, ametuwezesha tena tuko mahali hapa kwa ajili ya kujifunza, maana tu wanafunzi wa Yesu tunajifunza siku zote. Sasa siku ya leo ninayo furaha kubwa sana kumtambulisha mme wangu hapa, anaitwa Pastor Anderson Kashaa, ni mme wangu wa miaka 32, na tumemwona Bwana akitushindia, na tuna watoto watatu ambao ni wakubwa. Of course hatuna watoto sasa hivi, hao wote hao ni wakubwa sasa hivi, ni wameshakuwa watoto wakubwa. Kwa hiyo kwenye mambo ya watoto hatulaumiwi kitu, tumemaliza kazi. Mungu ametusaidia. Sasa tuko mahali hapa tukiendelea kutiana moyo katika hii safari na katika hii mambo ya mahusiano na communication na mawasiliano. Kwa hiyo karibu sana Pastor Kashaa, karibu sana mme wangu. Karibu, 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 karibu.
Amen. Amen. Basi tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, na kama pia mke wangu alivyotangulia kutoa shukrani zetu kwa mchungaji pamoja na uongozi wa kanisa. Napenda pia nichukue nafasi hii kusema asanteni kwamba mmeweza kutupatia nafasi hii. Kila wakati tunapopata nafasi ya kutumika ya namna hii, basi kwetu pia inakuwa ni faraja na baraka, kwa sababu kuna kile kitu ambacho neno la Mungu linasema kwamba kuna yale ambayo twaweza kujifunza tu tunapokuwa labda tunafundisha wengine. Kuna yale ambayo Mungu anasema nasi pale tu tunapojitolea ili Mungu akatumia kwa ajili ya kuongea na wengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Katika jioni ya leo, kama kipindi chetu kilivyojulishwa kwamba kinahusu kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia. Kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia. Na tunapoelekea mahali hapo, tutakwenda kwanza kuweza kuangalia uhusiano kati ya hivi vitu viwili, mahusiano alafu na mawasiliano. Ningeweza kusema hivi kwamba kama vile ambavyo damu ilivyo katika mwili, ndivyo mawasiliano yalivyo katika mahusiano. Kazi ile ya damu katika mwili, tunafahamu kazi ya damu katika mwili kwamba damu ndiyo inayosafirisha vile vyote vinavyohitajika katika mwili kupeleka sehemu zile mbalimbali. Na vivyo hivyo mawasiliano, na hapa tunazungumzia aina mbili za mawasiliano. Sehemu ya kwanza ni mawasiliano ambayo hayana afya, lakini mawasiliano yakiwa na afya basi yataweza kusababisha kwamba mahusiano yawe pia na afya. Kwa hiyo mahusiano yatategemea, afya ya mahusiano itategemea pia afya ya mawasiliano. Tumeweza kuweka sehemu katika mafungu hayo mawili. La kwanza tutaangalia mahusiano, alafu la pili, sehemu ya pili tutaangalia mawasiliano. Na katika sehemu ile ya mahusiano au na pamoja na mawasiliano kwa pamoja, tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Amos mlango wa 3 mstari wa 3.
Kuna kitu ambacho kinachoitwa makubaliano ambacho ni cha muhimu sana. Amos mlango wa 3 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Narudia tena, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Imewekwa kama swali hapo. Najua kwamba wote tunafahamu jibu lake kwamba haiwezekani watu wote wawili au hata zaidi kutembea pamoja kama
Halo?
Hello?
Halo?
Tuko pamoja, tuendelee mtumishi. Tuko pamoja.
kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawakukubaliana. Kwa hiyo makubaliano ni ya muhimu sana, na tutaweza kuangalia kazi ya makubaliano. Kwa mfano, tutaweza kuanzia pale ambaye ameanzisha mahusiano, ambaye ni Mungu yeye mwenyewe, ambaye yeye ndiye ambaye kwanza alituumba. Hatutasoma sehemu hiyo kule kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa 26 na 27 kule ambapo anasema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Na pia alipokuwa ametufanya, tunajua kwamba kulitokea kitu hapo katikati ambacho kinachoitwa anguko katika dhambi, ambacho kilitutenganisha na Mungu. Kwa hiyo kwa mwanzoni kulikuwa na makubaliano kati yetu sisi na Mungu, lakini hapo katikati kikaingia kitu ambacho kilivunja mahusiano hayo. Hicho kitu kinaitwa dhambi. Kwa hiyo dhambi ina uwezo wa kutenganisha watu walioko katika mahusiano. Na pale mwanzoni tumeona kwamba dhambi ilitutenganisha sisi na Mungu. Lakini Mungu alipokuwa ameangalia jinsi ambavyo tulivyokuwa tumehangaika katika kutengwa na yeye, basi alitengeneza mpango mwingine. Alimtuma mwana wake Yesu Kristo, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu akamtumia mwana wake ambaye ni Yesu kuweza kurudishia mahusiano. Kwa hiyo tunaweza kusema Yesu sio tu kwamba ni daraja la kutuunganisha na Mungu, pamoja na kwamba huko kwenye Yohana mlango wa 14 mstari wa 6 Yesu anasema kwamba mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ni kweli yeye amekuwa njia ya kutuunganisha sasa upya na Mungu wetu. Lakini pia Yesu tunaweza tukamwangalia tukasema kwamba Yesu ni kiwezesho cha urejesho wa mahusiano na mawasiliano. Yesu ni kirejesho cha mahusiano na mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Ndiyo kazi ya Yesu. Na hata sasa neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu yuko mbinguni anatuombea. Ni kweli anaendelea kufanya kazi hiyo ya ukuhani ya kuendelea kuhakikisha kwamba sisi mahusiano yetu na Baba yetu mbinguni yanakaa katika hali ya afya. Kwa hiyo kuna hiyo ambayo ipo kati yetu sisi na Mungu, na kwa hiyo tukiwa tumeshaunganishwa na Mungu wetu kupitia Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini Yesu, basi ndipo sasa twaweza kufanya mahusiano kati yetu sisi kwa sisi katika jamii. Lakini katika jioni ya leo hatutaangalia jamii kwa ujumla, tutaangalia tu kwenye jamii, kwenye sehemu ile ya familia. Kuna mazingira maalum ambayo yako kwenye familia, ambayo mazingira hayo yanaelekezwa katika neno la Mungu. Na kama vile ambavyo wote tunafahamu kwamba kila kitu kilichoundwa kimekuja au kinaletwa wale watumiaji kinaletwa na maagizo namna ya kukitumia ili kikaweze kutumika vizuri. Na vivyo hivyo maisha yetu katika familia yamekuja na maelekezo. Wataalamu wanasema instruction manual au hata operation manual. Na kuna wengi ambao wamekimbilia kuweza kuoperate maisha pasipo kufuata maagizo ya yule ambaye ametengeneza maisha. Tukumbuke kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo hata alipotuweka humu duniani ametupatia maagizo namna ya kuishi hayo maisha na pia namna ya kuishi hasa katika jamii au katika familia hasa, na kuweza kushirikiana humo vizuri. Katika sehemu hiyo ambayo tumesoma kwenye Yohana 3 mstari wa 16, tumeona kwamba upendo ndio msingi. Upendo ndio msingi, na upendo ndio ambao utakuwa ni msingi wa kuheshimika kama tunataka mahusiano yetu na mawasiliano yetu yafanikiwe katika familia. Upendo tutahitaji kuzingatia, na hatutahitaji kuangalia sana zile sifa za upendo ambazo zimeandikwa huko kwenye kitabu cha Wakorintho mlango Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza pale na kuendelea. Hatutaweza kuangalia sehemu yote hiyo, lakini wote tunafahamu aina ya upendo huu ambao neno la Mungu linaongelea, kwamba Mungu yeye ambaye sisi ndio tulikuwa tumemkosea, hakungojea mpaka sisi tuanze kumtafuta, tuanze kutafuta msaada kwake, ila yeye mwenyewe kwa sababu ya upendo wake alichukua jukumu la kwanza kututafuta na kututengenezea njia ya kuturudisha kwake. Vivyo hivyo upendo huo ambao tunaongelea, ambao ndio utakaotusaidia katika mahusiano yetu na mawasiliano katika familia, ni upendo huo ambao unaitwa upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni huu upendo ambao hautafuti faida yake. Yaani huyu ambaye anatafuta kupenda mwingine anatafuta faida ya yule ambaye anatafuta kumpenda. Analenga kumuimarisha na kumweka nguvu yule ambaye anatafuta kumpenda. Hiyo ndio ambayo tutahitaji tutofautishe upendo huu wa Mungu na upendo kama vile ambavyo mara nyingi tumesikia ukiongelewa mara nyingi. Upendo huu wa Mungu unatushurutisha kuwapenda si tu wale ambao wanatupenda, lakini hata adui zetu, hata wale ambao labda wametuumiza wakati mwingine, labda wakawa wametunenea maneno ambayo yametuumiza, labda wakaonyesha tabia fulani kwetu ambayo imetuumiza, bado tunapaswa tuwapende, na hiyo ni amri. Kwa hiyo kupenda ni amri. Hapo hakuna hiari. Kama tunataka tuendelee, Mungu aendelee kutuhesabu kwamba sisi ni watoto wake. Tukumbuke kwamba kule kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 anasema kwamba Yesu alikuja kwao walio wake, na walio wake walimkataa, lakini wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu tumekubali kufanyika wana wa Mungu, basi Mungu ametupa amri hii na anasema kwamba pendaneni, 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 pendaneni. Na wakati mwingine anajua kwamba Mungu akiendelea kutuambia hivyo tunaweza tukafikiria kwamba ni hiari. Hapana, sio hiari, watu wa Mungu. Inabidi tukumbuke kwamba hiyo ni amri, ni amri, ni amri ambayo Mungu ametupa kupendana. Na ndipo katika kupendana twaweza sasa katika kupendana kwa mfumo huo wa upendo wa Mungu, ndipo sasa twaweza kuboresha mahusiano yetu na mawasiliano katika familia. Tutaangalia mfumo ambao uko katika familia. Kwanza tutaangalia sehemu mahusiano au vile ambavyo wamama katika familia au wake kwa waume zao, jinsi ambavyo wanapaswa kuwatazama na hata kuwasiliana nao. Tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 hadi ule wa 24. Neno la Mungu lasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Sasa hayo kama ingekuwa ni maneno ya mwanadamu, tungeweza kusema kwamba tunaona kwamba hapo labda kuna hitilafu, lakini hapo ni Mungu ananena kupitia Roho wake akinena katika sehemu hiyo ambayo tumesoma kwamba wake wawatii waume zao. Na hii tu ni kwa sababu kwamba kukiwa na huo utii, basi uhusiano kati ya wake na waume basi utaweza kufanikiwa. Hakutakuwa na mgongano, hakutakuwa na shida, kutakuwa na mafanikio, kwa sababu kwa namna fulani katika maumbile imeonekana kwamba wanaume wanafurahia sana wakiwa wake zao wakiwa wamewatii. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo mtu anaweza kuwa anahitaji chakula, kwamba hiyo kwa wanaume ni kutokana na maumbile yao jinsi ambavyo Mungu amewaumba. Na kwa hiyo Mungu ameweka hiyo kama kanuni ya afya katika mahusiano hayo, kwamba kama tunataka tufanikiwe katika hasa kwenye mahusiano hayo kati ya wake na waume zao, basi wake hapa wanaagizwa waweze kuwatii waume zao. Nasema kwamba kama vile kanisa nalo linavyomtii Kristo. Kwa hiyo kutii, na katika kutii huko wakati mwingine wengine wamesema kwamba je, kama huyu mwanamume labda ni mkorofi? Lakini hata akiwa ni mkorofi, kuna namna ambavyo utamuonyesha kwamba una nia ya kumtii. Haleluya. Basi katika sehemu hiyo nyingine ambayo tunakwenda kuangalia pia ni uhusiano au mahusiano na mawasiliano kati ya kutoka kwa waume na kwa wake zao. Tunaendelea mstari ule wa 25 wa Efeso mlango wa 5 mstari wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote katika, kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mauaa. Amen. Kwa hiyo wanaume pia wana sehemu yao hapo ambayo wanapaswa kufanya kwa wake zao, kuelekeza. Hiyo tu ni aina ya upendo ambao unatoka kwa wanaume kwa wake zao, na naambiwa kwamba wawapende wake zao, wawapende wake zao kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Na tukiangalia jinsi ambavyo Kristo alipenda kanisa ni kwamba Kristo alitoa muhanga hata kufa. Kwa hiyo ni maana nyingine kwamba aina ya upendo ambao wanaume wanaitiwa ili wakawe nao juu ya wake zao ni ule upendo ambao hata kama itabidi kufa kwa sababu ya kumpenda mke wako, hiyo inaonekana kwamba ni halali kabisa. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu. Haya basi, tunaendelea kuangalia sehemu ile ya watoto kwa wazazi. Ni Waefeso mlango wa 5 mstari wa 25. Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Mpaka mstari huo wa tatu. Kwa hiyo kuna agizo kuhusu watoto kwa wazazi wao, na tunaweza kusema kwamba sisi tulioko hapa labda wengi ni watu wazima tayari, na labda wazazi wetu hawapo tena katika mwili, wengine wameshatangulia, ndiyo. Lakini pia inawezekana kwamba pia wapo watoto, lakini hapa inaongelewa wote kwa jumla. Kwa hiyo tunaagizwa kwamba tuwatii wazazi wetu, tuwatii wazazi wetu, maana katika ahadi hii katika amri hii kuna ahadi ya Mungu ya kutuongeza miaka. Na hapo tunaweza tukaangalia na kuona kwamba wakati mwingine tumefikiri tu kwamba ukizingatia masharti ya afya basi unaweza kuishi miaka mingi, lakini ni pamoja na hili la kuweza kuwatii wazazi, kuwatii wazazi. Wazazi wakiwa wameridhika kwa vile ambavyo tumewatreat, basi hii ina manufaa makubwa kwetu kama watoto. Haleluya. Watoto kwa wazazi. Kwa hiyo kuna eneo hilo, lakini pia kuna wababa kwa watoto. Ni Efeso mlango wa 6 mstari wa 4, wa Efeso mlango wa 6 mstari wa 4. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Wa baba, kwamba tusiwachokoze watoto. Na hapo bila shaka ilionekana kwamba kuna uwezekano wa baba kuwaonea watoto, au hata wakati mwingine kwenda mpaka kuwanyanyasa watoto, labda kwa sababu tunaona kwamba hao ni watoto wadogo tu. Lakini tukumbuke kwamba wanayochapa ni kama wawakilishi pia wa Mungu, pamoja na kwamba wanaonekana ni watoto wadogo, lakini wana uwakilishi wao, wana sehemu yao ya uwakilishi, wanamwakilisha Mungu katika utoto wao. Kwa hiyo vile ambavyo tutakavyowatreat tujue kwamba ni kama vile tunamtreat Mungu vivyo hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tuangalie tusiwachokoze watoto. Bila shaka imeonekana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwachokoza watoto. Kwa hiyo hapa wababa tunakumbushwa kwamba tuangalie, maana ni rahisi sana kuwachokoza watoto, bali tuwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Tuwalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen. Na tunasema tu hapo sasa kwa kifupi, alafu nitamkaribisha mama hapa ataendelea na sehemu hiyo ambayo imebaki. Lakini kwa ujumla hapo tumeweza kuangalia tu jinsi generally, jinsi ambavyo neno la Mungu linavyoagiza kwamba kama tunataka mahusiano yetu na mawasiliano vifanikiwe, basi tutahitaji kwamba tuweze kuzingatia maagizo hayo ya neno la Mungu. Hatuwezi kwenda kinyume na maagizo ya neno la Mungu na tukategemea tufanikiwe katika mahusiano yetu na mawasiliano yetu. Kama tunataka tufanikiwe katika mahusiano yetu na mawasiliano yetu, basi itakuwa ni muhimu kabisa tuweze kuzingatia maagizo ya neno la Mungu ambayo Mungu ameweka kwa ajili yetu. Tunajua kwamba katika familia zetu pia tunaweza tukawa na bibi na babu pia hapo kwenye familia, lakini pia hiyo tutaweza kuangalia practically huko mbele jinsi ambavyo tunavyoendelea na Mungu akapate kututangulia. Asante. Basi karibu mama.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Asante.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu, asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu amekutumia, umeongea kwa sehemu nzuri kabisa na sehemu ya kueleweka vizuri kabisa. Mimi nitaongezea tu kidogo tu hapo ambapo Pastor Kashaa ameshaelezea. Na ninashukuru kwamba ameongea maneno ambayo huko nyuma nishaongea, lakini ni vizuri ukisikia pia upande wa pastor naye anazungumza vipi, lakini ameongea maneno mazuri mno. Mimi naenda kuongezea tu kwamba kitu kizuri sana ambacho tumejifunza leo kuimarisha mahusiano na mawasiliano. Nikianza tu kwenye ndoa, nataka ni kuongeza tu hapo kwamba kipindi hiki ambacho tunakipitia sasa hivi ni kipindi kigumu kidogo. Ni kipindi ambacho kina mambo mengi, ni kipindi ambacho kina Kinaleta vitu vingi vya kuwaza. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya ukaona kwamba labda hatuelewi watu wanapitia namna gani sasa hivi, lakini kipindi cha hii corona kimeleta vitu ambavyo si vizuri katika nyumba. Lakini nashukuru Mungu kwamba mtumishi wa Mungu ametuambia tumtangulize Mungu katika kila jambo. Na hii nataka tu niongee kwa ajili ya wale ambao wamefika mahali wameiangalia hii situation, wameiruhusu, imewakosesha amani, imewakosesha furaha ya Bwana. Sasa hivi ni kipindi cha kuondoa na kutubu mbele za Mungu na kumkaribisha Bwana akuwezeshe ili kwamba uondoe hiyo hofu na hasira na uanze kuwasiliana vizuri, kwa sababu mawasiliano mazuri yanaimarisha uhusiano. Ukiwasiliana vibaya unabomoa uhusiano. Ukiongea maneno ya kubomoa, hata uhusiano wako unaubomoa. Lakini ukiongea maneno ya kujenga, hata kama tunapitia kipindi kigumu namna gani, lakini tunahitajiana kipindi hichi. Mke anamhitaji mume, mume anamhitaji mke, wote tuna maemotion yamepanda mpaka juu. Hatuna mtu wa kutaka, usitake tu wewe tu ndo utimiziwe maemotion yako. Lete tuweke maemotion yetu, tuyaweke pamoja, pap, tuyaombee, tuwasiliane. Unawaza wapi, umefikia wapi? Weka pale kwenye meza tuyashughulikie. Huna haja ya kuongea vitu vya ajabu, huna haja ya kusema sema kwa hasira, huna haja ya kupigapiga vitu na kelele, huna sababu, kwa sababu kila mtu sasa hivi, kila mtu, hata watoto wetu kwanza ndio ambao they are taking this is really serious. Watoto wetu wana go through a lot. Tuko na kipindi cha corona, tuko kipindi cha maisha ya weusi yajaliwe, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo tuna wamama wengine, tuna watoto, tuna hofu hawa watakuwa watafanyaje. Ni kipindi cha kuwaambia ukweli. Tuwaambie watoto wetu ukweli, tuna go through mambo gani. Tuwaambie watoto wetu ukweli kwamba ni kitu gani. Akikutana na polisi akikwambia kitu, mwambie. Polisi akikusimamisha, waambie watoto wako. Tii polisi akisema hiki fanya vile. Tuwaombee watoto, tuwasaidie wasiwe na hofu wala hasira. Kuna roho fulani hapa inapita ambayo si roho nzuri sana, inataka kuwawekea watoto hasira na kutaka kulipiza visasi. Lakini sisi Wakristo, hiyo sio jukumu letu. Tuwasaidie watoto. Sisi tunatakiwa tuwapende watu, tunatakiwa tuwatiki vizuri, tunatakiwa tusamehe. I know kumefanyika vitu vingi ambavyo vinawafanya vijana wa kiume, labda vijana wa kike wajisikie hasira, lakini sisi ni jukumu letu la kuwaambia watoto wasamehe. Ni jukumu letu sisi la kuwaambia watoto kwamba jamani, this is zinakwenda hivi, lakini Mungu atatusaidia. Sisi wazazi, kama wazazi, mama na baba, mkikaa katika mawasiliano mazuri, mkapendana, hata watoto watakuwa katika nia nzuri, watakuwa katika vizuri. Maana hawa watoto wanatuangalia sisi, wanatuangalia sisi katika mapito yote. Tujaribu kuwasikiliza watoto. Hiki ni kipindi, hata kama una mateenager sasa hivi, hata kama una ukali wa kufikia wapi, hiki ni kipindi cha kunyamaza na umsikilize mwanao anasema nini. Yaani mimi naomba wazazi mlioko hapa mnisikilize. Hiki ni kipindi cha kukaa kimya na kumsikiliza mwanao, hata kama anaongea mapumba, wanasemaga pumba. Sikiliza hizo pumba, katika hizo pumba kuna kitu utakipata. Kwa sababu sasa hivi watoto wana go through a lot, wanafanya vitu vya ajabu. Tumesikia watoto wengi wamejiua, wanafanya hivi, vitoto vidogo hivi mpaka wakati mwingine vinaanza kulia tu, havitaki kutoka bedroom, vinajifungia tu bedroom. Ni social distance, lakini sio nini wanasema physical distance, sio social distance. Msije mkawafungia watoto kama mbali kabisa na nyinyi, alafu akakutana na mavitu mengine ambayo sio mazuri. Hapana, tunasema mawasiliano, tuwasiliane na watoto wetu, tuwe na mawasiliano na watoto wetu, tufanye vikao vya familia, tuwaache watoto waongee vitu ambavyo vimewajaza mioyo yao, tuwaambie, tuwasikilize, wasikilize watoto. Hichi kipindi baba na mama, sikiliza watoto. Nilishawapeni mahali pa kugombania. Nilisema we baba na mama mna vitu vyenu vya kuargue, ingia kwenye gari kaagueni huko nje, mkiingia ndani mmeyamaliza. Maana Biblia inasema kasirika, lakini jua lisikuche, jua lisikuche, mke na mume, jua lisikuche. Usiende kulala wakati umekasirika, ujue hiyo ni dhambi. Kununa ndo dhambi kubwa kuliko vyote. Inabidi kama kuna mtu ananunia mwenzie hapa, unamnunia mume wako, unamnunia mke wako, hiyo tubu. Sasa hivi ni kipindi cha kujaliana, ni kipindi cha kusikilizana, ni kipindi cha kutiana moyo, ni kipindi cha kumwambia mwenzangu pole, mwenzangu vipi, umefikia wapi? Kama una vitu vinakusumbua, mke wako Kashaa ameshaongea, Pastor Kashaa ameshasema hapa. Jamani, sisi ni mwili mmoja. Sasa kama mimi siwezi kujua vitu vya mume wangu, nani mwingine ajue vya mume wangu? Hata vikiwa vizito namna gani, wewe nitwishe tu, tutaomba. Tutaomba. Kwa sababu sasa hivi Kuna mtu mwingine, na hivi corona imetufanya tumekuwa tuko ndani tu, pap, tumefungiana wote ndani, tuko hapa. Una vitu vinakusumbua, mwambie mume wako, mwambie mke wako, na mwenzio aki open up kwako, please don't take that open kama vile ndo kiboko cha kumchapia. Ah, kumbe wewe unakuwa na kawasiwasi na kitu kama kahivi. Oh, mtu aki open up, chukua hilo jambo linalomsumbua, lichukue serious. Hata mtoto aki open up, lichukulie serious, liombee. Ni vitu vidogo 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 vinawafanya watu wanataka kufanya vitu vya ajabu kabisa. Sasa sijui kama wazazi mnanisikia vizuri sana. Sina muda sana, ndio maana ninakimbia, maana tumeshaambiwa neno kwa upande mzuri sana. Lakini jamani, tuimarishe mawasiliano ya sisi kwa sisi. Tusije tukanyamaza kimya na kuweka mambo ndani, alafu baadaye unakaa kimya, unakuta adui anakutumia, unaanza kutumia yaani unawasiliana. Baadaye ya kuwasiliana ni nini kinakusumbua? Adui anakuwekea hasira, unawasiliana hasira. Hapana, hichi kipindi ni kipindi kigumu, lakini kwa sisi tunaomtumaini Mungu ni kipindi chetu cha kutafuta amani ya Kristo ikae ndani yetu. Neno la Mungu linasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemuona Mungu asiyokuwa nao. Na wengine huwa wanafikiri amani ni kutafuta tu na washirika kule. Hapana, ni ndani mwako. Huko ndani mwako ndo kwa kwanza kwa kutafuta amani. Mtoto ana matatizo, msikilize. Nimesema kule nyuma na leo nitarudia, ambao tuna mabinti wakikaa na baba zao wanajieleza vizuri zaidi. Mwenye watoto wa kiume, mama na watoto wa kiume mkikaa nao wanajieleza vizuri zaidi. Kwa hiyo tuwe na mawasiliano ambayo yataweka uhusiano wetu kama familia, tukae pamoja, tupendane, tukae pamoja, tufanye vitu vyetu ambavyo vinatuhusu. Lakini kama jinsi Pastor alivyosema pale kwamba yani hili ni agizo ambalo Mungu ametupatia, ni agizo ambalo tupo lazima tupendane, hakuna chochote. Sasa hivi watu wa Mungu, mambo yanayofanyika sasa hivi yanadhihirisha kabisa mioyoni mwetu tunaenda huku tunakokwenda ni karibu kuliko huku tulikotoka. Tulikotoka ni mbali mno, tunakokwenda huku wacho kwa mchezo sasa hivi. Na kuna mtumishi mmoja mwingine alisema, ukifikiri kwamba hivi vitisho tu vya kuambia karantini mtu anataka kudivorce, sasa kuna vitisho vingine vinakuja vikubwa zaidi sasa. Kitu kidogo tu hicho cha kuambia kaeni tu ndani ya nyumba pamoja, tayari mnataka kuachana. Eti divorce ndio inaongezeka. Na wakati mimi na kashaa wangu hapa tuko honeymoon, alafu watu wengine wanaachana. Jamani, sasa inakuwaje? Kwa sababu tu hatu open, hatuongei vinavyotuumiza, hatuelezani ukweli. Tunakaa tu unataka tu kasika kasika kasika. Kuna wakati mwingine nilikuwa nasemaga kule nyuma, ukimwona mume wako anakasika kasika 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 ambapo havina mbele wala nyuma, jua kuna shina, tafuta ile shina ni kitu gani. Na akiwa ni mzuri ana Mungu atasema hilo shina ni kitu gani. Na hata mama hivyo hivyo, kasika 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 kasika, kuna kashina. Sasa kale kashina pale ndio kanaleta hivyo vimatawi vinakuja vinakugusagusa vinakugusagusa, ukikata kule kwenye shina wote mnakuwa salama. Kwa hiyo tuangalie, hiki ni kipindi ambacho tunahitajiana. Mke wako muangalie hapo kwa uso na macho yako yote mawili, anakuhitaji kwenye emotion zote, anakuhitaji kwenye support zote, anakuhitaji kwenye maombi, anakuhitaji. Na mume mwangalie mke wako hapo, anakuhitaji. Tunahitajiana sasa hivi. Sasa hivi hata tutembeleane, hata watu wengine hawatembelee mtu yoyote sasa hivi. Tuko ni sisi wenyewe tumekaa hapo. Kwa hiyo sisi tulikataa hapa ndani, tulisema hofu tumekufukuza, sijui mahasira tumekufukuza, kila kitu tumekufukuza. Tukamwambia corona tutakukomesha. Sisi ndo kabisa sasa tunaanza kuangalia ni wapi tumefungiwa ndani, mbona ni haleluya. Ni wapi ambapo tulikuwa hatuwasiliani vizuri, ni wapi ambapo tulikuwa hatuendi vizuri, tutengeneze, tufanye vizuri. Watoto wetu tuelezeni. Tulikuwa tuna binti mmoja hapa, binti yetu wa mwisho anapenda kulia sana. Tunamsikiliza, anajililia mwenyewe, anasema kwa nini nchi imekuwa hivi, kwa nini nchi imekuwa vile, kwa nini nchi imekuwa vile. Nikasema hapana, hapana mwanangu, hii iko tu hapa, imepita, inapita, lakini Mungu atatushindia. Huyu mtoto wangu mdogo. Tukamwacha, tukamsikiliza anavyoeleza, tukamsikiliza, tukamsikiliza, tukakubaliana naye. Na hichi kipindi hata Pastor Kashaa amekuwa akikitumia sana, anapigia watoto simu, connect wanao, kuna mazoom, yanaitwa mazoom, unazumia zumuka, unawazumu wanao wote, hata kama wako Marekani, wako Canada, wako wapi, Zoom waweke hapo, wape neno la Mungu, wafariji, watie moyo, hata kama wako makoleji huko, wazoom, tafuta muda mzuri ambao wanapatikana Zoom, kae nao, muongee nao, muwa encourage. Sasa hivi wanahitaji maneno mazuri kabisa ya kuencouragewa ya kutoka kwa wazazi, na hiyo ni jukumu letu sisi wazazi ku encourage watoto.
Tusiwadanganye, tuwaeleze ukweli. Sasa hivi hakuna sababu ya kudanganya. Dunia hii nayo imetoa kila kitu kule. Wewe eleza tu ukweli. Na eleza kwamba tutashinda, tutapita. Hakuna kitu ambacho Mungu atakipitisha watu wa Mungu yaani tuangamie. Hakuna. Neno la Mungu limesema. Waambie watu wasome Zaburi 31 na Zaburi 91. Mungu atatukinga na haya. Kwa hiyo watoto wanasoma, wanaelewa, wanafurahia. Na watoto wote sasa hivi jamani, wakipaniki na kuongea vitu vya ajabu na kujibu vitu vya ajabu, jamani wavumilieni tu wa mama na wa baba, especially wa baba, ui matineja, wavumilieni. Yaani wewe jifanye kama hujasikia, japo wakati mwingine ni pagumu, lakini jifanye kama hujasikia kutokana na hichi kipindi tunachokipitia. Alafu baadaye ukipata kamuda kazuri, mtoe mtoto, toka naye mahali, ongea, msaidie. I hope hii itasaidia mawasiliano, itasaidia mahusiano. Tunahitajiana hichi kipindi, tunahitajiana more than any other time. Hichi kipindi namhitaji mume wangu more than other time, any other time. Ngoja niweke na kimombo, sina Kichaga, niweke ndo mtanielewa. Tunahitajiana mno sasa hivi more than hata mahubiri na sehemu zingine, si za wapi, si YouTube, sijui Facebook, sijui wapi. Namhitaji mume wangu sasa hivi more than anything. Kwa hiyo tukiweka hiyo mawasiliano, tukaweka na mahusiano yakakaa vizuri, tukaconnect mioyo yetu, tukamalizia na mambo yote yakakaa vizuri, mbona tuko salama? Adui hapati hata dirisha wala mlango. Tumefunga pale. Ndoa iko salama, familia iko salama. Adui akija tunapambana wote, tunamshikilia, tunamnyakua. Hakuna mtu akunyakuana, sisi tunanyakua adui. Tukifikia mahali hapo, Mungu ataturehemu na atatuwezesha. Ni kipindi cha maombi. Tuombe, tuombe kwa pamoja. Sasa hivi teknolojia iko vizuri, hata kama we uko hapa, sijui mke wako, mume wako sijui yuko wapi, yuko Tanzania, hakuna hata reason sasa hivi mna save FaceTime. FaceTime na mume wako, connect, ongeeni, ombeni, watoto wako mahali pote, tafuta ni namna gani itakuwekea mawasiliano na mahusiano yakae vizuri. Tuache kuongea maneno mabaya, tuache kukiri maneno mabaya, kwa sababu wakati mwingine hasira hizi zinatufanyia sisi tunataka tukiri vitu vya ajabu. Ukifikiri vinafanyika. Maneno kama tunavyojua huko nyuma yanaumba. Kwa hiyo jamani, tuwe very careful, tuwe very careful. Kila mtu na nafasi yake. Kama hili neno litakuwa limekugusa, haleluya. Kama uko salama, saidia wengine. Kama uko vipi, lakini hiki ni kipindi ambacho familia tunahitajiana, tunatakiwa tukae pamoja, tunatakiwa tupendane. Tengeneza time. Sasa hivi wala utengenezi time. Sasa hivi wengine tuliopewa quarantine ikawa family time. Glory to God. Hakuna hata cha kubia, hakuna mtu anaenda popote, tunainuka, tuko pamoja, tunaangaliana, tunaenda huku, tunaangaliana, tunafanya hivi. Glory to God. Sasa jamani, mimi naomba nisipende sana ili kwamba tuwe na muda mzuri wa maswali na kama kuna mtu ana maswali au kuongeza, nafikiri tumejitahidi kweli kuutumia muda wetu vizuri, kwa sababu nilikuwa naogopa hapa, kwa sababu mume wangu ni pastor. Roho Mtakatifu angeweza kushuka hapa baba akaendelea, lakini Mungu ametusaidia. Kwa hiyo jamani, tunawapenda. Karibu, karibu, karibu mtumishi Jerry, karibu. Naona tujaua muda, tumejitahidi kweli. Glory to God. Karibu.
Amen, amen, amen. Tunashukuru sana the Kasha's family, Mchungaji Anderson Kashaa pamoja na Mama Janet Kashaa kwa somo zuri kabisa hili la kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia. Kuimarisha mahusiano na mawasiliano katika familia. Labda nitoe radhi kwa jambo moja na jambo lingine sitatoa radhi. Nitoe radhi kwamba hapa nilipo nafahamu usikivu wangu hauko vizuri, kwa hivyo mtakuwa mnanisikia tofauti na vile ambavyo mmenizoea, mtaniwia radhi katika hilo. Lile la pili lilivyotokea nimefanya kucheka kwamba recording ilikuwa imetugomea kidogo, kwa hivyo recording ya kipindi cha leo itakuwa imeanzia niseme kwenye theluthi ya mwisho ya kipindi. Lakini sasa hicho kwa ambao watakuwa wanasikiza theluthi hiyo, kwa leo sitaomba radhi, itakuwa ni chachu nzuri kabisa ya kuona vitu gani ambavyo utakuwa umevimiss ili siku nyingine uhakikishe kwamba unaingia katika kipindi bila kusubiri recording itumwe. Kwa hivyo tutaendelea katika hilo. Naam, tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako ipo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu pale ambapo uko tayari. Utauliza swali baada ya kujitambulisha.
Swali lako ama oni lako tafadhali liiweke ndani ya dakika 2 ili walimu wetu, whether atakuwa ni Mama Janet ama Pastor Anderson Kashaa, wao watatumia dakika 2 mpaka 3 kujaribisha kukujibu ama kukuelekeza katika hilo. Tunaingia moja kwa moja katika zoezi hilo. Tuna dakika kama 14 nzuri kabisa kwa siku ya leo kabla ya kutawanyika na kuingia katika Team 17. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu. Kama nasikika vizuri, naomba nipate amen japo moja.
Amen.
Amen. Asante sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi Magesho.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Bwana kaka yetu Jerry, asante sana kwa timu yako nzima na Bible Study. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri kwa namna ambavyo mnatuandalia vipindi motomoto na hata kwa uongozi wenu mzuri kabisa. Lakini vile vile kipekee nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yangu, mama yangu, mama na mzee Kashaa kwa kipindi kizuri kabisa. Na labda tu kabla kuuliza swali, nimefurahi sana mama na baba namna ambavyo the passion mlionayo katika huduma hii, hata mlivyokuwa mnafundisha leo, nikasema wow, hii kweli inatoka katika damu kabisa, na Mungu awabariki. Labda tu kwa kutanguliza, amen, amen. Swali langu ni kwamba kwanza topic ni nzuri sana ya mawasiliano, na ni topic ambayo kwa kweli kila familia tunahitajika kuweza kuifahamu. Swali langu ni kwamba tuchukulia kwa mfano, wewe unataka kuwa na mawasiliano na mwenzako, let's say the mume, vice versa, lakini somehow mwenzako yeye hataki. Sio kwamba labda anakuchukia or anything like that, lakini anasema kwamba niko busy, kazi nyingi, unajaribu to reach out, lakini yeye yupo kwenye laptop, labda assignments za shule, labda kazi, muda wote, muda nao katika vitu vingine unaona kabisa, lakini unakuta ni ameweka kipaumbele hivyo vingine in a way ya kwamba yani anakuwa ni labda hana revelation, sio kwamba anafanya makusudi, lakini hatilii maanani katika hilo eneo, na wewe mtu unaweza kukwazika kwamba man, sasa mimi hapa mbona I am the only one reaching out, lakini mwenzangu yeye anaona kama. Kwa hiyo how do you, unasimamaje katika hilo eneo na unawezaje labda kuresolve katika hilo eneo? Amen, amen.
Amen.
Amen. Labda kama mwalimu hajaingia nikurudishe hewani mtumishi, nikukunje mkono kidogo. Hiyo situation ya yule ambaye anaona kama mwenzake afanye jitihada, je, kuna ka background hapo, labda kulikuwa kuna magomvi fulani, ama huyu mtu mwingine ambaye hatoi jitihada ndio zake, ni mtu wa quiet guy?
Hapana, yeah, yani hakuna maugomvi pase kwamba labda wamenuniana au kuna ugomvi, kwa hiyo analipiza kisasi. Yuko tu busy, yani so busy, yani unajaribu kumwambia kwamba sasa tukae tuongee, basi tu connect kidogo, anasema kwamba yani inabidi kama kumlazimisha, lakini bado inakuwa ni ngumu.
Amen. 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 Asante sana. Nafikiri tumeelewa vizuri zaidi. Nikukaribishe mtumishi. Karibu.
Amen. Sasa mimi situation kama hiyo ambayo labda mtu mwingine anaona kuna umuhimu wa mawasiliano, mwingine anaona yuko busy, mimi ushauri ambao ninajua ni mzuri na una work ni kumtoa katika haya mazingira. Mwambie tu, muulize tu kwamba ni muda gani ambao unaona uko free, kwa sababu sometimes tukitumia mazingira ambayo tunayo, kuna mtu mwingine anaweza akahesabu kuona kwamba kuliko ni communicate na huyo au kuliko niongee na wewe, ngoja nifanye hiki. Lakini hebu muondoe kwenye hayo mazingira, mtoe, mpeleke mahali pengine, mwambie naomba tutoke kidogo. Unajua, mkitoka kidogo mkaenda mahali, mkaenda out au mahali pengine, kama hivi sasa hivi kuna corona na hakuendi kokote, lakini ingia hata kwenye gari, mwambie tu mnisindikize mahali. I just want, naomba tutoke. Mara nyingi watu wa namna hiyo wanahitajika kutolewa mahali walipo, wapelekwe kwenye mazingira ya tofauti. Ikiwezekana hata chukua tu hoteli, chukua hoteli, mwambie leo naona tukakae tu hotelini, tuache kila kitu, kompyuta, simu zote tuache nyumbani, Kuna kitu nataka niongee na wewe, nataka ni communicate na I just want you alone. Yaani tafuta, yaani msome alafu muondoe kwenye haya mazingira. Ukimuondoa kwenye haya mazingira, akikaa kwenye mazingira mengine atacommunicate. Na kama kuna kitu kinamsumbua pia atakwambia. Na mara nyingi unapomchukua mtu kwa namna hiyo, anza kuchukua wewe kwamba maybe there's something nimekukosea, naomba unisamee, ili kumpata mwenzio. Kwa hiyo ili kama kuna kitu open up, au kama kuna kitu ambacho kinamsumbua atakwambia, lakini jibu, muondoe kwenye hayo mazingira. Nimekusaidia mpendwa?
Amen. Amen, amen.
Amen.
Yaani umesaidia vizuri kabisa. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Amen. Labda tumesema kwamba ni swali la mtu mwingine ambaye alikuwa amenipigia simu. Kwa hiyo
Amen.
nashukuru sana kwa hiyo maelezo mazuri. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Pastor Mangesho kwa swali zuri kabisa hilo, na nimshukuru vile vile Mama Kashaa kwa jinsi alivyojibu. Kwa wale ambao ni wageni, tukupata introduction kwa siku ya leo. Lakini Mama Kashaa ni counselor vile vile. Kwa hiyo utaona baadhi ya majibu yake yanaweza kuwa ni mchanganyiko wa kile ambacho unakitegemea katika Bible study, but vile vile unapata ushauri na saha katika profession kama hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana katika hilo, na tunaendelea. Tuna dakika 9 zimebaki. Angalia simu yako *6, alama ya nyota nambari 6. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Tuendelee. Angalia simu yako, upo katika. Amen, amen, amen. Karibu mtumishi, jina la kwanza na pale ulipo, ongeza sauti kidogo.
Naitwa Farida.
Amen. Karibu mama mchungaji.
Naitwa Farida Mwamanya, nataka nichangie. Asante Mama Kashaa, utafikiri umesoma mind za wengine, labda wengine watasema, lakini mimi nitasema.
Amen.
Mimi nilikuwa na discussion na watoto wangu kuhusu hii mambo ya weusi na weupe na kuhusu uchaguzi. Yaani waliniinukia vibaya sana wote, na watoto watano na wote walikuwa side moja, only mmoja tu alikuwa katikati. Wanasema black wanaonewa, black wanauliwa. Sasa wanataka yani is like wako ready kwa fujo, wako tu yani mpaka nimebishana naye wa kike mpaka mwisho aliondoka hapo, akaanza kunitumia messages vile polisi alimshuti mtu mweusi akiwa amesimama ameinua mikono juu. Nikamwambia unaona, unaona. Nikamwambia mama, hiyo si akili ya huyo polisi. Sometimes kuna shetani mtu. Inawezekana ukweli uonevu upo, lakini hatutaweza kulipisha kisasi kwa kisasi. Yaani huwezi kuchukua upanga na upanga. Tuombee amani nchi nzima. Yaani hata kama unajua nimekuumiza, umelia, wote watoto wangu, yani wanne wote walikuwa side moja.
Amen.
Nikamwambia hivi sisi ni weusi watoto wako, utasikiaje kwenye Nikamwambia mimi najua msiende kwa Mungu bila Yesu. Ukiona Bwana Yesu nakukabidhi roho yangu. Ukimwamini Mungu hakuna risasi na hakuna adui atakayekushuti. Kwa jina la Yesu hutashutiwa na kwa damu ya Yesu. Lakini usishangilie shari na usiende kwamba unaenda kuriot, unasema una support. Ombea huko nyumbani, amani uwe kwa watu wote, sababu hiyo ni shetani behind weupe na weusi.
Amen.
Si kwamba kuna hapo kuna haki, hakuna haki. Ukiwa unaangalia na macho ya rohoni hakuna haki, lakini ukiwa uko tu kimwili utaona kweli tunaonewa. Sio kuonewa. Mtu kama ni risasi, mtu ameshutiwa risasi moja, kwani basi amshuti karibu nane? Kama sio shetani yuko ndani ya huyo mtu. Kwa hivyo jamani, tuombee. Kweli umesema Mama Kashaa, mpaka nikasema hii lazima nichangie because mimi imenihapenia. Tuwaelezee watoto wetu, tusikuwe upande mmoja wa chama fulani, bali tuwe katika eneo la kusema tuombee taifa, tuombee sisi wote ni watoto wa mama moja wa Adamu na Eve. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo hilo zuri kabisa, mama mchungaji hapo kutoka pale Dallas, Texas. Na namfahamu vizuri kabisa pamoja na watoto. Kwa wale ambao wamesikiza, alitamka fujo, nafikiri alikuwa anamaanisha protest. Vijana wanataka kwenda kuprotest tu. Fujo ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hivyo ni sawa hilo. Asante sana katika hilo. Amen. Naam, tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, *6, utakuwa hewani. Jitambulishe jina la kwanza na pale ulipo.
Asante kwa kurekebisha.
Naam, naam. Asante sana. Asante sana mama mchungaji Farida. *6, utakutoka katika mute, jitambulishe jina la kwanza na pale ulipo, swali changizo ndani ya dakika 2. Tuna dakika kama 4 za upendeleo hivi. Changamkie muda. Okay, naona kuna swali limeingia studio, mtu yupo katika sehemu ambayo sio ya usikivu mzuri. Limekuwa directed kwa mchungaji Kashaa. Anasema kwa sisi diaspora tunapokuwa tunajaribisha kuwafundisha culture ama kuwa discipline watoto huwa inachukuliwa tofauti. Naomba ufafanue nini maana ya kuchokoza watoto.
Amen.
Nini maana ya kuchokoza watoto? Amen.
Asante. Asante. Ni kweli kwamba kuwachokoza watoto ni pale ambapo labda tumekuja na yale mawazo yetu ya kule nyumbani, vile ambavyo tunahitaji watoto wafanye, lakini kwa mazingira labda ya hapa inawezekana kwamba labda wakifanya hivyo au tukiwashirikisha kufanya hivyo, labda tutakuwa kwa Kiingereza tutakuwa tumewa abuse somehow, kwa sababu tutakuwa tumewaingilia kwenye eneo lao pale. Kwa hiyo nafikiri hapo inahitajika kwamba kuwe na kama uwianisho katika vile ambavyo huyu baba anavyotafuta kwamba watoto wake aweze kuwaadibisha watoto wake, lakini asiende kwa mawazo labda ya kule nyumbani. Maana kwa kule nyumbani kama akitumia labda kawaida ya kule nyumbani, labda atakuwa amekwenda mbali sana. Hapa inaweza ikaonekana kwamba labda amewaumiza, labda amewachokoza. Kwa hiyo ndio sehemu yangu hapo nilikuwa naona hivyo kwamba kuwe na kuangalia kwamba asitumie mfumo labda wa kule nyumbani wa kuwaadibisha watoto au labda kufoka bila sababu wakati mwingine. Maana kama tunavyofahamu kwa kule nyumbani labda baba labda anaweza kuwatiisha tu watoto kwa anataka kitokea tu watoto pale, basi watoto wote wamekaa kimya. Ambayo sasa ni tofauti na
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Basi naamini ndugu yangu yule kaka ama yule baba jina Kapuni ambaye alikuwa amelipenyeza hilo swali studio, umeweza kupata jibu lako na umekuwa satisfied. Kama unanyongeza basi unaweza uka text mapema. Tumebakiza sekunde kama 90 hivi za upendeleo. Tutaruhusu japo swali moja ama changizo. Tupo katika mute, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, uwe hewani. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimewasikia wote wawili. Nitaanza na mama mchungaji Priska, dada Georgina na kutambua utakuja next. Karibu mama mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nashukuru sana watumishi ambao wametuongoza jioni ya leo. Kila mara naposimamaga Mama Kashaga na baba tunabarikiwa sana, na leo tumebarikiwa sana wapendwa watumishi. Asanteni sana. Mnatukumbusha, maana kila siku tunajifunza mambo ya kulea na uhusiano hayaishi. Nataka kuchangia tu kidogo kuhusu kuongea na watoto na kuwa karibu nao. Nafikiri sijui niseme ni makosa au ndivyo tulivyolelewa sisi tunaotoka Afrika, na labda nisemee Tanzania huko tunakotoka, tunalea watoto au tulivyokuwa tunawalea, sio kwamba tuko karibu nao, hatuwalei kama marafiki, tunawalea kama watu wa kutoa adhabu. Yaani mtoto anakuona kwamba wewe ni mtoa adhabu, na hasa baba. Mama unamwambia mtoto, unasema ngoja baba aje uje uone.
Hata wewe hauko karibu naye. Kwa hiyo mtoto ni rahisi kuwa na mambo yake akamwambia rafiki kuliko kuja kukuambia wewe mama au kumwambia baba. Toka huko nyuma tulikuwa hivyo. Ndio maana unakuta hata mabinti zetu hatuko karibu nao, hata watoto wetu hatuko karibu nao, hawako tayari kutuambia mambo yao ya ndani. Wako tayari kwenda kumwambia mtu mwingine kuliko kumwambia baba mzazi. Kwa hiyo labda sasa hivi of course hiki kipindi tujaribu kuwa karibu nao, ingawaje labda ni vigumu, lakini sasa nyinyi mnaoanza ambao ni wadogo, mnalea watoto wenu, jaribu kuwalea watoto wawe marafiki. Wewe ni mzazi, lakini pia uwe rafiki wa mtoto wako, ndipo atakuwa huru kukwambia alichonacho hata anapokuwa teenager au atakapokuwa mdogo na kuendelea. Asante sana.
Amen. Asante sana kwa changizo hilo mama yangu, mama mchungaji Mtoshobia. Binafsi nina washo kidogo katika hii topic na nafikiri tutaweza kuenhance zaidi wiki ijayo katika ile saa nzima ya maswali na majibu, sababu ni kitu ambacho kina challenge wengi sana sana, especially katika diaspora. Kwa hiyo tumeinukuu na nafikiri tutapata nafasi ya kulitanua zaidi hilo. Kwa siku ya leo, kwa sababu ya muda, basi mtu wetu wa mwisho kwa siku ya leo kuchangia atakuwa dada yangu Georgina wa Kinalema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mimi napenda kuchangia kwa namna ya kwamba kwa kweli kwenye masuala ya mahusiano kuna kitu kama sisi kwetu nyumbani tuna ile mila na desturi zinatufanya tunaanguka. Nimshukuru sana Mama Kashaa na Baba Kashaa, ni mfano mzuri sana wa kuiga katika relationship. Wanazeeka lakini bado wanapendana, wanazeeka lakini bado unatamani kuwa kama wao, kuanzia nje hadi ndani. Kwa hiyo unafika mahali tunajiuliza sisi wa vijana tunakwama wapi? Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho hakuna wengi hawajawa na utambuzi. Nafasi yako wewe kama mke ni ipi na nafasi yako wewe mume kama ni ipi? Sasa mwisho wa siku unakuta baba hawezi kufanya majukumu yake, mwanamke analalamika, mwanamume naye anaweza, alafu anakosa kitu kinachoitwa uvumilivu. Lakini wakati huo wote ungekuwa tuna yale mambo tunaofundishwa kwamba unajua unapofika umri fulani miaka 18 unatakiwa ukaanze kujitegemea. Unatakiwa ukajue kwamba mwanamume, ukichagua mwanamume ambaye ni wa namna fulani hautaweza kusimama. Mwisho wa siku unakuta sisi kama Tanzania au Afrika tunakuta tunaingia kwenye relationship kwa sababu ya kuiga. Oh, nilimwona kaka Jerry nilikuwa nasoma naye ameshaoa, yule fulani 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 ameshaoa. Mwisho wa siku unaingia kwenye relationship ambayo hujajiandaa, hujajiandaa kidini, hujajiandaa kimaarifa ya dunia. So naenda tu in general ili watu waweze kuelewa kwamba kujitambua ni kitu cha kwanza. Ukijipenda wewe binafsi, mimi nikajijua mimi Georgina ni nani, nafasi yangu nitakapoanza kuingia kwa mume ni ipi, na ninataka mwanaume wa namna gani? Je, mimi nina mapungufu gani? Nahitaji mwanamume atakayeniongoza katika mapungufu yale niliyopungukiwa. Kwa hiyo unatafuta hafu yako wewe ambayo Mungu anataka akujazie upate nzima, sababu tunapokuwa mwili mmoja tunakuwa kitu kizima. Kwa katika kuwa kitu kizima, huyu Jerry anaweza kunibeba mimi kama nilivyo, na mimi nambeba Jerry kama nilivyo, kwa sababu ni hafu yangu. Lakini unapochukua tu mwanamume kwa sababu umekutana naye mahali, tulikutana tu kanisani kwa sababu umemwona anaimba pambio, au kwa sababu tu tumemwona anafanya kitu fulani, mara nyingi inakuwa ni tatizo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya masomo ambayo tunaendelea kupewa katika prayer line, na ninaomba niweke nukta, najua kaka Jerry atanikimbiza, lakini kama kipindi kinaendelea tutaendelea kuchangia. Asante sana kaka Jerry, asante mama Kashaa, Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Georgina kwa changizo zuri kabisa hilo. Na kwa sababu ya muda basi ninaomba niweke nukta ili wenzetu wa Team 70 na wao waweze kuwa kwenda katika ratiba zao vile ambavyo wamejipangia. Lakini kabla ya hapo basi naomba nichukue nafasi tena kuwashukuru sana sana watumishi wa Mungu, Mchungaji Anderson Kashaa pamoja na mke wake Mama Janet Kashaa kwa somo zuri kabisa hili ambao naamini kabisa kwamba wote ambao tupo katika line tumeweza kupata kitu ambacho kitatusaidia kadri siku zinavyozidi kwenda. Kabla sijaagana, basi naomba nimkaribishe kama yuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa kanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa nasaha na kuweza kutuahirisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Absalom.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru tena Mungu sana sana kwa ajili ya Pastor Anderson Kashaa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Janet Kashaa kwa kutuongoza vizuri sana katika programu ya leo, na asante kwa sababu Tutakwenda kupata kipindi hiki kwa juma linalofuata. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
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 Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni, na niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi hiki kizuri cha kusisimua cha Bible Study. Kumbuka basi kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vya Bible Study. Wiki ijayo tutakuwa tuna lisaa lizima la question and answers. Kumbuka ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kwa hivyo kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi tunapata nafasi ya kuwa na open mic, open forum, open topics. Kwa hivyo jiandae katika hicho, na kama kawaida basi kama ukiweza kuleta studio mapema itasaidia zaidi. Team 70 inaingia, well, wanaanza dakika moja ijayo. Kwa hiyo tukitoka hapa, tafadhali tukutane katika line ile ya pili ya Team 70. Line itakuwa tena hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas kwa siku ya kesho. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Bible Study, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.